Kama taifa la Jamhuri ya Kenya, sitaki tukufe roho. Tuko na matatizo hapa na pale ya kiuchumi, ya siasa yetu, ya vile tunaendesha mambo, lakini tuko na matumaini. And I would like to give hope to the people of Kenya ya kwamba haya mashida zote na matatizo, iko matumaini mbele, tutatatua. Lakini tujivunie pia amani iliyo Kenya, umoja wetu, uthabiti kama taifa la Jamhuri ya Kenya. Na hakuna pahali hakuna matatizo, hata kwa maboma yenu ni vile hamwezi sema. Mamuguthi handu muthuri na mutumia magaikarania ciugo igiri ithatu, magacoka makohanira, maica magathie na mbere. No muguthie kimwana kimwe gigaikia kiria kingi ngundi, gikerwo we tiga kuruhura mũrũ wa nyũkwa, horera. Tumathina tuu nginya family tukoragwo kuo, ona itura, ona bururi. Kwa hivyo yale ambaye tunapitia kama taifa tutayatatua, na tumeanza vizuri. Vijana wetu wa Gen Z wameongea na tumewasikiza. We have listened to them. We have heard them. Mimi naomba hawa watoto wangu, my daughters, my sons, please, we have heard you. Mumeongea vizuri, mumesikika, yale yote mnataka imeeleweka. Ninamuomba tafadhali, msikubali tena kurudi kwa barabara, kwa sababu watu wenye nia mbaya wamehijack ile kitu yenu ilikuwa mzuri, kuanza wizi na kuharibu mali, si ndio? Na hii mali tumetafuta siku mingi, tumejenga Kenya yetu hii, Nairobi tumejenga, na kwa hivyo wahalifu wameingilia hiyo maneno ya Gen Z. Gen Z wakiitana wanakuja kuharibu mali, na inabidi wakabiliane nao na kuwe na uharibifu wa mali na maafa na mambo zingine ambaye hazifai. Kwa hivyo mi naomba vijana wetu, rais amemsikiza, serikali imemsikiza, sisi sote tumesikia na tumeanza kurekebisha na kuzungumza. So our children, our sons and daughters, please, we plead with you as your parents that we have heard you and you have made your point. You don't need to rub it in. It's enough. Let's deal with it. And we want to thank you for your patriotism and kujitolea kusema ya kwamba iko shida Kenya. And you have made a very huge contribution. But let's not allow our agitation to be hijacked by criminals and people with criminal intent to destroy property, to loot, and to create mayhem in our country. Kenya ndio nchi peke yake tuko naye, we have no other country. Mumeona manchi jirani vile walikuwa na shida siku mingi. Again, we agree, let us have conversation. Wacha viongozi wa kanisa pia tuwasikize.